Ya usajili wa wathamini ni kuhamasisha tu ubora katika kazi za uthamini, lakini pia malalamiko mengine ni kukosekana kwa uadilifu kwa baadhi ya wathamini ambao wamekuwa wakishirikiana na wahusika kama vile walipa fidia, wamiliki, maafisa wa taasisi, fedha zinazotoka kwenye mikopo kwa uthamini na mali za rehani ili kuongeza au kupunguza thamani tofauti na uhalisia. Kwa hiyo kuna upande mmoja wa kumpunja mhusika, lakini kuna upande mwingine wa kushirikiana naye kudanganya thamani. Hili linafanywa na wengi tu, na ndio maana wengine pengine wamepata maonyo na wengine wamesimamishwa kwa kukosa uadilifu. Tusingependa taasisi kama hii ambayo ni kubwa, inatambulika, ina taratibu, iingie katika kashfa za namna hiyo. Na pale mnapoona baadhi yenu wanafanya ndivyo sivyo kitaaluma, msikubali wawachafue. Ni vizuri mkawatoa mapema wakaweza kufahamika. Wakati mwingine pia kunatokea kuandikia au kujumuisha taarifa za mali hewa. Sasa kama kuna mali hewa na wewe ni mtaalamu, kwa nini unaingia katika changamoto hiyo? Yaani mali ambazo hazipo uwandani na wakati mwingine kuondoa kabisa kuzijumuisha katika taarifa za fidia. Kuna mawili, unaingiza mali hewa au wakati mwingine unaondoa mali zingine. Why? Hakuna sababu ya msingi. Kwa hiyo hili nalo linatakiwa kufanyiwa kazi ili kukidhi matakwa ya mteja wakati mwingine au matakwa ya mthamini. Kwa nini tunakuwa na conspiracy za namna hiyo? Haya yapo wala hatuwezi kuyakataa.
Lakini la pili ambalo ningependa kupokea mrejesho kutoka kwenu ni uhusiano wa kiutendaji uliopo kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Naelewa kwamba wakati mwingine kumekuwa na mitazamo tofauti, mingine chanya, mingine hasi, lakini tungependa kama wizara kuona kwamba tuna uhusiano wa dhati na kunakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika fani ya uthamini. Na hii itatusaidia kujenga umoja, itatusaidia kufanya kazi zetu kitaalam zaidi, na tutaweza kuwahudumia Watanzania kwa tija zaidi kuliko ambavyo labda tunafanya.
Ili sekta hii ya uthamini, tunapokwenda kwenye uchumi huu wa kisasa, sekta hii ni kati ya sekta nyeti sana kuchangia kwenye maendeleo, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kujulikana thamani yake, na ili wananchi wetu wanavyovimiliki viweze kujulikana na wao viweze kuwasaidia katika maendeleo. Tunamwona Mheshimiwa Rais akifanya kazi kubwa sana ya kusaidia nchi yetu uchumi ufunguke. Kwa maana yake uwekezaji na mambo mengine mengi yanakuja, na sisi kwenye mikoa tuna kazi kubwa hiyo ya kufanya pamoja na sekta zote ndani ya wizara yako kuhakikisha tunachagiza na kusaidia wananchi wetu na wawekezaji katika uwekezaji. Kwa hiyo.